Mwonekano mpya wa jezi mpya ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika tayari zimekwisha kutangazwa, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu kushiriki kwao. Ikumbukwe Simba wanashiriki mara ya tatu mfululizo na hawakuwahi kufanya mabadiliko haya walioyafanya kwa kipindi hichi cha msimu wa 2021, wakiwa ni wawakilishi pekee wa kutoka Tanzania kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini wakiwa ni wawakilishi wenza wa michuano ya kimataifa wakishirikiana na Namungo ambayo imemfukuza ama imemfurusha kocha wake Hitimana Thiar. Hayo hayatoshi, kumbukwe Simba tayari ameshakwisha kupangiwa wapinzani wao ambao wanaanza nao kwenye michuano hii katika hatua za awali, na Simba itaanzia kusaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi kwa kucheza kwenye klabu bingwa dhidi ya Plateau United ya Nigeria katika uwanja wa New Jos. Mchezo wa marudiano utarudia kuchezwa kati ya Disemba 6 hadi Disemba 4 hadi 6. Hii ikiwa ni moja pia kati ya wakati mzuri pia wakiwakilisha nchi na kuweza kufanya vizuri. Kikubwa ambacho watu wanakitarajia kutoka kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na maandalizi wanayofanya ni matokeo mazuri. Sasa mara baada ya jezi hizo ama jezi mpya maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mzigo upo madukani tayari. Jezi zinasifiwa sana na baadhi ya wadau, licha ya kwamba wakosoaji hawakosekani. Kuna uzi mwekundu, mweupe wenye daris nyekundu, lakini pia upo ule ambao ni multi-purpose wenyewe, kwa maana ule uzi wa tatu, lakini uzi wa pili ambao ni mweupe umeonekana kusifiwa zaidi kwa maana ya kupewa maksi nyingi zaidi kwa ubora na uzuri. Na mara baada ya kutoka kwa jezi hizo, wekundu wa Msimbazi Simba waliiposti na kuweka hadharani jezi zao hizo ambazo watazitumia kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Hii ikiwa pia ni moja ya vitu ambavyo vimesifiwa sana na baadhi ya wachambuzi kwa kile walichokifanya. Hii ni bonge ya jezi, hii ni jezi kali, hii ni jezi nzuri. Kila mtu amezungumza neno lake. Kikwenu unasemaje? Hii ni jezi kali, hii ni jezi nzuri, bonge moja la jezi, jezi kali sana, jezi ya kizazi ya moto sana. Unaweza ukasemaje kwa upande wako? Manara ameposti jezi hizo kwa maana ya mchezaji Hassan Dilunga HD amevaa uzi mwekundu wenye rangi nyeupe, lakini pia Bernard Morrison amevaa ule mweupe wenye sehemu nyekundu ama daris nyekundu nyekundu fulani, lakini ule wa namba 3 pia akiwa ameuvaa mwenyewe. Yuko Ibrahim Ame ambao ni miongoni mwa wachezaji waliovaa jezi hizo. Yuko goalkeeper Ali Salim naye pia amevaa uzi huo mpya. Manara ameandika hivi: jezi mpya maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mzigo mpya upo madukani. Kama ukinuna toeni na nyie jezi mpya ya Mapinduzi Cup, muweke na ramani ya mto Malagalasi, Wabongo hatujui vizuri. Hiyo ndo ambayo wameiweka hadharani na kuweka bayana zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kutoa jezi mpya ama kutangaza uzi mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni kwa mara ya kwanza pia kuweza kufanya hayo mabadiliko waliweza kuyafanya, na kwa kiasi kikubwa nadhani ni moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana na kila mtu alikuwa na maoni yake, lakini baadhi ya wadau pia wanasema safi, jezi kali imekaa kibabe sana, well done, hapa mmefanya jambo la mbolea kwa maana target ya klabu bingwa, ingawa sasa lockdown za viwanja na ni changamoto kubwa, sio mbaya, inaweza ikawa ni moja ya soko ambalo litauzika na ni short plan ambazo zinaweza zikawaletea hela, sio plan ya muda mrefu, lakini ni moja ya vitu ambavyo nadhani kimekuwa kikubwa, kizuri na kikali sana kukifanya kwa Simba, na hichi ni cha kuigwa kwa maana ya kile walichokifanya ni kitu kikubwa sana ambacho Simba wamefanikiwa kuweza kukifanya, wakifanikiwa kuweza kwenda. Unajua wanaenda kwenye mashindano ambayo Vodacom sio wadhamini, na ili kwenda kwenye mashindano hayo maana yake wanaenda na jezi ambayo imetengenezwa upya, nzuri, tofauti, yenye ambayo haina nembo ya Vodacom, na kwenye mkono patawekwa ile lebo wanasema wenyewe ama badge ya CAF ambayo ni ya mashindano husika. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limeweza kufanyika na kuwa sehemu mojawapo pia ya muunganiko kwa maana ya kile ambacho wameweza kukibuni na kukifikiria. Nadhani ni wazo zuri kubwa na la maana zaidi kwa kuzingatia kwamba wanaelekea kwenye kipindi ambacho watakuwa wakihitaji zaidi kuweza kushuhudia na kuona mabadiliko ambayo wanayo kama club, lakini ile idadi ya mashabiki kubwa inayodaiwa kwamba Simba wanayo itaweza kuonekana hapa kwa baadhi ya watu kuiunga mkono timu yao kwa kununua hizi jezi Mpya ambazo ni za maalum kabisa kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika ambao wanakwenda kushiriki, na tayari wameshakwisha kuwafahamu wapinzani wao. Mwishoni mwa mwezi huu wataanza mchezo wa awali na baada ya hapo mchezo wa marejeano utafanyika Disemba 4 hadi 6. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anasubiri kuweza kushuhudia na kuona itakuwa kuwaje. Simba wenyewe ndo walikuwa wa kwanza kwa sababu ndo wamiliki, kwa maana kupitia page yao ya Simba Sports Tanzania, Simba SC Tanzania, waliweka jezi hizo ama waliziweka hadharani jezi hizo wakionesha tayari kwa kile ambacho kwanza awali kabisa walianza kutoa taarifa kwa maana ya nini kinaweza kuwepo. Waliandika tuna jambo letu, tukutane saa 12 za jioni kupitia kurasa zetu. Mara baada ya hapo jambo lao saa 12 likawepo, kapostiwa jezi, wachezaji wakawa wamezivaa jezi tofauti tofauti, na wakaandika kwa mabingwa wa nchi, jezi mpya ya michuano ya kimataifa, the national champions, our new jerseys for international competition, kibingwa zaidi, nguvu moja. Mara baada ya hapo wakatoa maelekezo wapi pa kuzipata jezi, tayari zipo madukani, nunua jezi yako. Wanaeleza kwamba official Simba Sports Club jezi sellers ni Reliance, maduka ya rejareja ni Fusion Sports Azikiwe, wakiandika na mawasiliano hapo utaweza kupitia kwenye page ya Simba. Kuna DJR Sports Jamhuri pamoja na Zanaki, Total Fitness Chui Street, Sinza Sports iko Sinza pia, Shafii Dauda Shop iko Sinza pia, The Whole Seller Outlets ambao ni maduka ya jumla haya ni Salanda, The Only One, kuna Salanda Tower, kuna Kariakoo pia. Kote hapo kumekuwa na mawasiliano kibingwa zaidi, wenyewe wanaandika ama ndo kauli ambao wametembea nayo kwa kiasi kikubwa. Sasa mara baada ya kutoka kwa jezi hizo, inawezekana kiongozi mkubwa wa kwanza kukabidhiwa jezi hiyo ni Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako alikabidhiwa Dodoma kwenye moja ya hafla ambayo ilikuwa ni usiku, ilifanyika hafla moja dhidi ya mashabiki wa Bunge, ambako mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji alimkabidhi zawadi ya jezi spika wa Bunge Job Ndugai katika hafla ya wabunge ambao ni mashabiki wa Simba ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia hii leo Dodoma. Picha hizo tatu za jezi tofauti tofauti akimkabidhi zawadi jezi mwenyekiti wa tawi la Simba Mjengoni, lakini pia Mheshimiwa Rashidi Shangazi, huyu ni kutoka Tanga, naye alikabidhiwa hayo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Mohamed alizungumza wakati akabidhi jezi na mengine kama hayo, lakini pia kwenye hafla hiyo anasema malengo ya Simba yamegawanyika katika hatua tatu: malengo ya muda mfupi na kuendeleza kutetea ubingwa wetu, malengo ya muda wa kati wa kudhamiria kujenga klabu endelevu, malengo ya muda mrefu Simba kushinda ubingwa wa Afrika. Hayo ndo malengo ya muda mrefu. Lakini anasema utafiti ambao wameufanya wa hivi karibuni unaonyesha kwamba Watanzania 7 kati ya 10 ni mashabiki wa Simba. Huyo ni Mohamed Dewji. Simba ndio klabu ya kwanza Afrika ambayo ina kiongozi mwanamke Miss Barbara Gonzalez. Simba ndio timu ambayo inalipa vizuri kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Simba ndio klabu ya kwanza kupata tuzo ya YouTube kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa mujibu wa Mohamed Dewji. Lakini anasema tathmini inaonyesha kwamba Simba tupo nafasi ya 5 kwa kufuatiliwa sana kwenye mitandao ya Afrika. Kwa vilabu vya Simba tumekuwa kama maji, usipotuoga unatunywa. Hayo ni maneno ya Mohamed. Na maneno huyu akaandika, mimi naamini mwisho wa safari ya mageuzi wa wale wanaotusema vibaya sasa watatupenda wenyewe. Tumejipanga, tumedhamiria, tunaomba mtuunge mkono. Napenda kuwatoa hofu kuhusu bilioni 20. Hakuna haja ya kuwa na hofu. Simba kwangu sio biashara, bali ni familia ya kwanza. Mapenzi yangu kwa Simba hayapimiki kwa fedha. Matamanio yangu ni Simba kufanikiwa kimataifa. Mimi naishiwa hapo. Mimi naitwa Kevin Overt. Jezi mpya ziko mjini. Ipi imekuvutia zaidi? Je, ni ile nyeupe, nyekundu ama ile ya tatu ambayo ina kama weusi fulani vina wekundu kwa mbali? Tembelea kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, lakini pia kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Acha maoni yako hapa, niko tayari kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika.